Jay, mimi nataka nimunielezee hii kitu inaendelea. Hii ni biashara ama ni kitu watu wako serious hapa? Ni biashara ama mko serious? Nataka mnielezee. Kwani huyu OT amehack YouTube ya channel ya director, amehack YouTube ya Director J, ama hizi video nani anazipost kwa J? Akituma anatumia nani? Anatuma kwa namba ya nani? Alafu nani anaipost tunaona. Because kama ingekuwa hana Director J, naweza kubali anatumia Director J, alafu Director J anapost kwa simu yake, kwa akaunti yake. Sasa kwa saa hii ako na J pale, anatumia nani na nani anazipost? Sina lawyer, nataka jibu mimi, sina lawyer hapo. Oh, I like the nimependa ile imani ambayo Director J ako nayo. Ako na imani ya kwamba kila kitu inawezekana. That's why niko na imani mimi pia ya kwamba Sina Dave atapatikana. Na what I don't know, I don't know the strategies. Anaona Dennis, naona huyu Officer Dennis ni anakamuoga muoga muoga na kuropoka ropoka maneno. Unajua Officer Fred anafaa apewe promotion kabisa. I wish Officer Fred angekuwa OCPD. Hii kazi ingefanyika vizuri sana, sikudanganyi. Ingefanyika poa kabisa. Na let me tell you, OT, unajiita OT, wewe ndio T. Do this. You don't know whom you are dealing with. You don't know whom you are dealing with. Achana Director J. Uende upambane na hali zako, ende ufanye biashara zako, lakini mambo ya kufuata fuata J kila mahali, unless mko na biashara hapa. Lakini kama uko serious, uko na akili timamu, enda nyumbani utulie, wachana na Director J. Hii mambo ya kutembea na cameraman yako alafu unachukua video alafu unapost kwa Director J to YouTube channel, we need to know what the fuck going on here. Unazitumia nani na unatuma kwa namba ya nani? Ama umehack your account ni yako? We need to know that also. And who is writing the headlines? Sijui kama nyinyi pia umeshajiuliza kitu kama hiyo ama mimi ndio nafikiria kama matako yangu. We need to know what is going on in this case. Number one, Director J anafuatiliwa na OT. Now we need to know wakati hakuwa na OT, we need to know which cap. I know OT ako na cameraman yake. Now I need to know who is writing these headlines. Now, who is sending this video to who and to how and who is writing this headline? Can someone elaborate that thing in capital letters? That's why nimesema mimi sina lawyer. I just need explanation on this. I'm not ignoring wala sifanya sijui najaribu kutupilia mbali hii kitu inaendelea kwa Director J, but whoever has knowledge to explain this thing in capital letters can chip in and answer me. Kama hujanielewa swali langu, nauliza number one. Wakati Director J alikuwa na Kibe kule, unaweza elewa wanafanya alafu wana upload. Mimi shida yangu si sijui Director J ni pastor. I don't want to know that. I know yeye ni pastor, he's a powerful pastor. But I want to know wakati wako na huyu, I want to know because what I only know, I know that Oti ako na director yake. No, I want to know whether Oti has hacked Director J's channel. Sasa ana upload, anapiga chukua video alafu ana upload. Number two, kama haja hack hizi video anatuma kwa nani? Kwa Bella ama kwa Director J? Number three, who is writing these headlines?
Then hizi headlines, hizi videos tunaona kwa Senior Dave wa Director J's channel. We need to know who is writing these headlines. Unajua hii ni kitu ni petty petty, lakini I'm trying to imagine. Mimi nilisema don't watch things blindly. You need to know if you're watching something, you need to fuatilie na ufikirie ni nini kinaendelea hapa. I just need explanation. Sijasema mtu ana act. I know Jack Character J is not acting and she's doing legit things. I just need proper explanation on that. Kama hujanielewa, narudia. Who is writing these headlines? Did Oti act in a Director J's channel? If no, where is this director nini or cameraman wa Oti anatumia nani hizi vitu? Are these people sharing the channel? Nimekuja na amani na nirudi na amani na nataka jibu.